Mnavyojua mimi ni mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa. Harakati hizi nimezianza siku nyingi sana, nadhani waandishi wa habari mnajua, na kwa ambao hawanijui, majina yangu naitwa Lawrence Jumanne Mabawa. Kama nilivyojitambulisha, mimi ni mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa. Kazi yangu ni nini? Kazi yangu ni moja tu. Kazi yangu ni kulisemea taifa mambo mema na kulitangaza taifa langu kwa mambo mema yanayohusu nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kazi yangu ni kutangaza mazuri yote yanayofanywa na viongozi wangu wa serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu inaongozwa na rais mmoja anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Na niseme kitu kimoja, wanahabari, siku zote huwezi kuzuia mvua. Mvua kuizuia ni ngumu, kama inanyesha mvua huwa inanyesha tu. Niseme Rais John Pombe Joseph Magufuli ni mvua kimaendeleo. Kwa hiyo kama ni mvua kimaendeleo huwezi kuizuia, inanyesha tu. Na tunaona siku zote John Pombe Joseph Magufuli, amiri jeshi mkuu huyu, amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua sana kimaendeleo. Lakini pia wasaidizi wake wa juu, namzungumzia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia namzungumzia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa na baadhi ya watendaji wengine wa serikali ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana ili taifa letu liweze kupiga hatua kiuchumi. Niipongeze serikali ikiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanikisha dhahabu ambazo zilikuwa zimetoroshwa nchini Kenya zimeletwa Tanzania, zimerudi. Nyinyi ni mashahidi. Majuzi Rais John Pombe Joseph Magufuli pamoja na makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na watendaji wa serikali walipokea dhahabu ambazo ziliibwa Tanzania zikatoroshwa zikakamatiwa Kenya. Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake amefanikisha zile dhahabu kurejeshwa nchini, dhahabu ambazo zina kilo zaidi ya 35. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio dhahabu tu, pia Mheshimiwa Rais amefanikisha fedha ambazo ziliibwa miaka ya nyuma sana kule Moshi, kwenye benki, tawi la benki ya NBC, nazo zilitoroshwa Kenya, nazo zililetwa. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo mashirikiano makubwa sana na mazuri alionayo rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa baadhi ya nchi ambazo tuko nazo jirani, majirani zetu, na ndio maana imewezeshwa mpaka vitu hivyo kuletwa. Hivi karibuni nchi yetu iliingia kwenye wimbi dogo na zito la kisiasa, malumbano ya kisiasa, nikiwa namaanisha ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wastaafu waliandika waraka na waraka ule ulileta taharuki kubwa sana. Na niseme tu wanahabari kwamba kwa namna yoyote ile katiba yetu inasema, ukiingia kifungo cha 39 mabano 1 inaeleza wazi kwamba kumwataki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumshambulia rais aidha kwa maneno au kumshambulia kwa moja kwa moja au kudiriki kupanga njama za kumuondoa madarakani au kumnyang'anya ule wadhifa wake ni kosa kisheria na ni kosa la jinai na hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Kifungo cha 39 ni kosa la uhaini. Na ukiingia kwa ndani sana unagundua ya kwamba ule waraka ukiusoma kwa kina sana unagundua kwamba ndani yake ulifichwa, yani yale maandishi yalifichwa kwa kutumia kodi maalum za kimaandishi. Sisi ambao tumesomea mawasiliano na habari tunajua unaweza ukawa unataka kufikisha ujumbe sehemu husika, lakini ule ujumbe ukauficha kwa kutumia kodi za kimaandishi. Kwa hiyo ule waraka unaonyesha kabisa ya kwamba una mambo mazito sana yaliyoandikwa na umefichwa kwa kutumia kodi za kimaandishi. Kwa hiyo ni kosa la jinai, kwa sababu kama nilivyosema, kumwataki rais kwa namna yoyote ile amiri jeshi mkuu ni kosa la jinai. Niseme kitu kimoja, vyombo vya ulinzi na usalama, tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la wananchi, tuna majeshi mengine kama uhamiaji pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi likiongozwa na IGP Samuel Sirro, lakini pia nilipongeze jeshi la wananchi wa Tanzania.
Likiongozwa na Kamanda Mabeo, na nivipongeze vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinaendelea kulinda rasilimali za taifa na nchi yetu kwa ujumla, lakini pia kuhakikisha ya kwamba vinafanya Tanzania yetu inaendelea kuwa ni nchi ya amani. Lakini ni viombe vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Unajua wanahabari, niwaambie kitu kimoja. Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajivunia amani, na ndio maana leo tuko hapa tunazungumza. Lakini kama amani imetoweka, hata hizi microphone haziwezi kuwekwa hapa. Na katika kosa ambalo watafanya Watanzania ni kufanya kitu chochote kibaya cha kumhujumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii itaingia katika wimbi zito sana la umwagaji wa damu na hatari. Kuna watu ni waroho wa madaraka, wanautaka urais kwa udi na uvumba, na ndilo hilo genge ambalo lipo kwa ajili ya kutaka kuifanya nchi hii iendelee kupata mitikisiko kisiasa. Mwaka jana mwishoni nilizungumza na wanahabari, nilisema kwamba kabla ya uchaguzi mkuu kuna watu wameandaa mambo mazito sana katika taifa letu ambayo sio salama. Kuna baadhi ya watu walipinga wakasema haiwezekani, nchi yetu iko salama, nani wa kuandaa kitu chochote kibaya? Lakini nilizungumza mwaka jana na wanahabari nikawaambia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nchi yetu itaingia katika msuguano mbaya sana wa kisiasa. Na leo tunaona, na nilisema kuna watu wamepanga njama mbaya sana, njama ngumu za kutaka mpaka kuleta masnaipa katika taifa letu, lakini za kutaka kumvuruga rais kwa namna yoyote ile. Na nikasema hii itatokea kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na tayari tumeona magenge hayo yameanza kujitokeza wazi kabisa na kuonyesha uchu wao wa madaraka na uroho wao wa madaraka. Wako tayari kufanya jambo lolote lile baya ili mradi tu waupate urais. Lakini Watanzania tunampenda rais wetu, Watanzania tunaipenda serikali yetu, hatuwezi kukubali kwa namna yoyote ile kuhujumiwa, kumhujumu Mheshimiwa Rais na kulihujumu taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama. Nchi yetu ina dalili ambazo sio njema kwa baadhi ya watu ambao wana uchu na madaraka. Hilo liko wazi kabisa, na ndio maana kuna wengine wameshakimbia nchini, hawapo, wako nje, wanafanya nini hatuwezi kujua. Lakini niseme ni vyombo vya ulinzi na usalama. Mimi ni mwanaharakati mzalendo, naipenda nchi yangu. Mimi ni mwanaharakati wa mambo ya kijamii na kisiasa. Ni wajibu wangu mimi kuzungumza. Ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, tunajua vimempa ulinzi wa kutosha sana Rais John Pombe Joseph Magufuli, lakini niseme wazi, wamuongezee ulinzi wa kutosha Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu John Pombe Joseph Magufuli, wampe ulinzi wa kisasa unaoendana na teknolojia za kisasa, wampe ulinzi ambao mchana na usiku usalama wake utakuwa uko salama kabisa. Wakati huo na sisi Watanzania tukiendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kupewa ulinzi mwingine wa malaika. Lakini tunahitaji vyombo vya ulinzi na usalama 24 hours, masaa 24, vihakikishe ulinzi wa Mheshimiwa Rais ni mkubwa mara mbili ya uliopo sasa. Kwa hiyo mimi nataka na naviomba vyombo vya ulinzi na usalama, rais huyu tunampenda sana, wamuongezee ulinzi wa kutosha. Dalili ziliopo sio salama. Kuna Watanzania wengi kazi yao huwa ni kupuuza tu, wanapuuza. Lakini ukipuuza leo huwezi kujua kesho kitu gani ambacho kinapangwa na hao watu ambao ni wabaya kwa taifa letu.